Mimi Kioso Juma nimeidhinishwa na familia kukuposa dada yangu Mapendo binti Juma kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali kumuoa dada yangu?
Mimi John Mohamed nimekubali kumwoa Mapendo Juma kwa mahari tuliyokubaliana.
Umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
Umekubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Takbir.
Takbir! Takbir! Naam, ndugu zangu, nahisi ndoa imekamilika na Allah ameibariki. John Mohamed, tunaweza tukaenda kwa bi harusi kujihakikishia kama ndiye, ili na wewe ujipatia uhakika, au sio?
Ndiyo kabisa.
Jamani, mwandeni maji huko tuanze kupiga wau la. Tunaweza tukaondoka.
Ndiyo kabisa.
Kawembe.
Vipi?
Safi.
Pila.
Ndugu yangu, nakuona.
Ndio hivyo.
Sasa naona umefika kwa muda. La, sijachelewa.
Ndugu yangu, umechelewa tena aje?
Yaani unamaanisha kama bado.
Bado umefika kwenye muda muafaka.
Yaani bado mjala.
Bado ndio unatoka unaenda kumwangalia bibi harusi.
Safi. Yaani mimi kilichonileta hapa mimi ni wale, hata kama ni ndoa ya rafiki yangu kiongozi. Umeona?
Usijali, umefika.
Kwa hiyo mke wangu ndo naamua kuchukua moyo wangu unagaragaza chini kama kikoropo. Maana hu hu vu vu unakoropa. Ah, shemeji yangu Kioso. Sikutegemea kama haya mambo yatakuja kukua hivi ndugu yangu.
We koma. Nani shemeji yako? Nani shemeji yako? Umesahau ahadi ya mimi na wewe kwa mwenyekiti? Nilikwambia bro, kama hutomaliza deni la dada yangu, kichwa chako halali yangu. Sasa
Kioso, nini shida tena?
bwana mkubwa, samahani, aliyomfanyia dada yangu yametosha. Kwa sasa amepata mwokozi aliyemwokoa katika maisha yake. Pesa zako sizitaki tena.
Achana naye, twende zetu. Twende zetu bwana.